Tuje tuiangalie mazingira yakoje, lakini pia tuendelee kutupeana ushauri na tunatakiwa tuchukue tahadhari.
Insha Allah.
Tunaona mvua zinanyesha,
Na matutangazia ndo bado zaendelea kwa wingi sana.
zinanyesha lakini bado zinaendelea. Lakini sisi jamii tunatakiwa tuchukue tahadhari katika mambo mengi yanayohusiana na afya, ikiwemo kwanza kuchemsha maji ya kunywa,
Ndio, ndio. Vizuri.
lakini pia kujisaidia saidia ovyo. Imani yangu kuwa sasa hivi nyumba zilio nyingi tayari tushajenga vyoo, au sivyo? Lakini watoto wetu bado hendi chooni, anajisaidia nje, akijisaidia mvua inanyesha, au sio?
Sawa sawa.
Ikinyesha mvua maji yanachukua. Kwa hiyo tujitahidi kwanza kuwadhibiti watoto wetu waweze kujisaidia ndani, na sie wenyewe tuvitumie vyoo kwa ukamilifu. Lakini chengine tuweze kuchemsha maji, lakini pia tuweze kuyasafisha mazingira yanayotuzunguka. Lakini afisa wa afya naye atasema.
Vizuri sana.
Kizuri sana, tunakipokea kwa wote na nawahimiza wenzangu tujitahidi kutekeleza mazingira katika mitaa yetu ya usafi, katika maji yetu, pempasi tuzifukie, tusizitupe katika ovyo ovyo. Maana pempasi sikufichi hivi sasa, ukipita mitaani mtu kashasaidia mwanawe aziweka uwanjani, aziweka uwanjani, vile si vizuri. Usafi si usafi wa mwilini tu, mpaka usafi wa mazingira. Tujitahidi, mvua zimekunya, maradhi ni mengi na sisi.
Anatumia pempasi, lakini kisha baadaye anavuliwa, inawezekana ikatupwa tu ovyo ovyo. Kwa kipindi hiki hapa na kipindi chochote kile hazitakiwi zitupwe ovyo ovyo. Zile zinatakiwa zifukiwe au ziwekwe mazingira ambayo kwamba itakuwa ni salama, zisije zikaleta athari yoyote. Lakini watoto wanatembea kama hivyo, wanakwenda sehemu yote, wao hawajui kama ni kipindi cha mvua au ni cha nini, wanaweza wakaokota tu vyakula au vitu vingine wakatumia. Lakini tahadhari kubwa zinatakiwa zielekezwe kwa wao, kwa sababu wao mara nyingi ndio wanakuwa wahanga wa haya matatizo, kwamba yanapotokea basi watoto mara nyingi sana wao ndio wanakuwa wanaathirika. Kipindi hiki hapa mvua zipo, zitaendelea kuwepo, zitakuja na nyingine. Kwa hiyo tahadhari zinatakiwa zichukuliwe leo, kesho na kesho kutwa vile vile zichukuliwe, zisiishie leo tu kwa sababu kuna mvua. Lakini mama ndo watu ambao kwamba mara nyingi wanakaa na watoto, ndo mara nyingi wanakuwa wapo katika mazingira haya hapa kulikoni baba. Baba wao mara nyingi wanakuwa hawapo kwa sababu wanaenda kutafuta pengine mbali au sehemu tofauti na hapa. Lakini mama ndo anamjua mtoto wakati gani kapata tatizo au tatizo hili hapa linawezekana likamletea kitu gani na kitu gani. Lakini ikiwa limetokezea tatizo na baba hayupo, asisubiriwe baba akarudi, kwa sababu hatujui tatizo lile yule mtoto.